Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni Dominika ya 17 ya mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 4 aya 42 hadi 44. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili takatifu inatoka Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Tusikilize Injili. Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo Tiberia, na mkutano mkuu akamfuata, kwa sababu aliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu anakuja kwake. Alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hao wapate kula? Na hilo alilinena akimjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi, kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi mmojawapo, Andrea nduguye Simoni Petro, akamwambia, yupo hapa mtoto yuna mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitwaa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki, kwa kadiri walivyotaka. Na waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi ilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika yetu hii ya 17 tunaalikwa basi kuweza kuona ukuu wa Mwenyezi Mungu, hasa anapotulisha chakula. Ukuu wa Mwenyezi Mungu hasa anapofanya muujiza katika maisha yetu, anafanya mabadiliko katika maisha yetu, jinsi sisi binadamu tusivyoweza kuelewa, jinsi sisi binadamu tusivyoweza kung'amua kwa mawazo yetu ama kwa akili zetu hizi za kibinadamu. Tunaona katika somo la kwanza ambapo Nabii Elisha anafanya muujiza. Mungu anamtumia Elisha kufanya muujiza wa kulisha watu, maelfu ya watu kwa mikate 20. Tutambue kwamba katika mazingira ya Israeli kipindi hicho, kipindi ambapo watu walikuwa na changamoto ya maisha, maisha yalikuwa ni magumu, watu wa kipato cha chini walikuwa na uwezo wa kula mlo mmoja tu kwa siku. Yaani wanakula ile jioni kabla ya kwenda kulala. Baada ya shughuli zote za siku ndio wanapata nafasi ya kupata chakula cha mlo mmoja tu na kwenda kupumzika. Inawezekana kipindi hicho cha Nabii Elisha kwamba ilikuwa ni kipindi ambapo maisha yalikuwa magumu kabisa. Inawezekana hata kupata hicho chakula cha mlo mmoja ilikuwa ni ngumu, watu wanapitisha kabisa siku nzima bila kuonja chochote katika midomo yao. Tunaona wanakwenda kwa Elisha. Na mtu anajitokeza ambaye ametoka shambani, analeta mbele ya nabii wa Mwenyezi Mungu mikate 20, ishara ya kwamba ni uzao wa kwanza kutoka katika shamba lake ama kule anakofanya kazi. Analeta mikate 20.
Kulikuwa kuna uwezekano pia Elisha pengine angebaki na hii mikate akala yeye mwenyewe, lakini mikate hii anairudisha kwa watu waweze kula. Lakini watu ni wengi, watu ni maelfu na mikate ni 20 tu, isingetosha chochote mikate hii. Lakini Nabii Elisha anaambia watu waketishwe waweze kula, kwa sababu Mwenyezi Mungu atawalisha kadiri wanavyohitaji wao na watashiba. Na tunaona kwamba ile mikate ni 20 ambayo ilikuwa imeletwa kwa ajili ya nabii wa Mungu, basi inatosheleza kwa ajili ya watu wote. Watu wanakula, wanashiba. Hii ni ishara wazi kwamba jambo ambalo haliwezekani kwa mwanadamu, kwa Mwenyezi Mungu linawezekana. Jambo ambalo mimi na wewe tunashindwa, basi kwa Mwenyezi Mungu linawezekana. Tunaona katika Injili pia jambo kama hilo, kwamba sasa Kristu mwenyewe analisha watu kwa mikate 5 na samaki wawili. Tunaona Injili inapoanza, Bwana wetu Yesu Kristu anaenda mlimani, watu wanamtafuta Bwana wetu Yesu Kristu. Watu wana kiu ya kumfahamu na kukaa na Bwana wetu Yesu Kristu. Je, hiyo kiu mimi na wewe tuko nayo? Kiu hiyo kwetu Bwana, kwa kiu yetu kwa Bwana wetu Yesu Kristu ipo kwa wingi kiasi gani? Ama tunamtafuta Bwana wetu Yesu Kristu pale mambo yanaposhindikana? Tunaona Injili hii ambayo Bwana wetu Yesu Kristu analisha kundi kubwa la watu imeweza kuelezwa katika Injili zote nne kwa namna tofauti tofauti. Lakini namna ya kwanza ni kwamba watu wanamtafuta Kristo. Injili zote nne, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi 21, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo analisha maelfu ya watu 5,000. Marko pia anaeleza sura ya 6 hadi ya 30 hadi 44, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo analisha watu wengine, analisha watu 5,000. Na mwinjili Luka anaeleza pia katika sura ya 9 aya 10 hadi ya 17. Zote injili hizi zinaeleza juu ya Kristo kulisha kundi, juu ya Kristo kulisha kondoo wake. Na hiyo ndio Kristo anavyotakiwa kufanya katika anaona hamu ya kuendelea kukaa na watu wake, kuwashibisha sio kiroho tu bali hata kimwili. Na tunaona ile kiu ya watu. Mtakatifu Agustino anaeleza kwamba mioyo yetu haitatulia mpaka itulie mbele yako Mwenyezi Mungu. Katika zile tafakari za Mtakatifu Agustino, akijaribu kutafakari upendo, akijaribu kutafakari ile kiu alionayo ya kumfahamu Mwenyezi Mungu zaidi na zaidi. Na baadaye anasema wazi kwamba kwa nini nimechelewa kukupenda e Mungu? Mtakatifu Agustino, lazima tuwe na kiu. Jambo la kwanza, lazima tuwe na kiu ya kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Lazima tuwe na kiu ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Lakini pia tunaona jambo la pili ambapo Bwana wetu Yesu Kristo analifanya tofauti na injili zingine. Yohane anatuonyesha kwamba Kristo anaona kwamba cha kwanza lazima awape hitaji la chakula, awape chakula hawa watu. Aliona kabisa kwamba siwezi tu kwenda kuwafundisha, pengine hawataelewa. Inawezekana pengine watu wamepitisha siku hapa hawajala chochote, lazima wape chakula. Siwezi kuja kuelezea mambo ya ufalme wa Mungu, siwezi kuja kuelezea mambo ya mkate wa uzima, watu wako na matumbo yanauma njaa. Aliona kuna sababu ya kuwashibisha kwanza miili yao ili waweze kuelewa kile ambacho anachoenda kuwafundisha. Tunaona anapouliza mitume kwamba mna kitu chochote cha kuweka mbele kwa ajili ya watu hawa. Swali hili linaonekana gumu kwao kwa sababu umati unaonekana ni mkubwa, lakini hawana chochote, hawana kitu cha kuweka mbele ya watu hawa. Wana dinari 200 ambayo hata wakinunua mikate bado haiwezi kutosha kwa umati wote. Watu 5,000 ni watu wengi sana. Tunawalishaje? Bado, lakini Kristo anatuonyesha wazi kwamba alikuwa anajua nini ambacho anaenda kukifanya. Kwa hiyo tunaelezwa kwamba usidharau chochote kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ametupatia, usikidharau.
Unapoenda mbele ya Mwenyezi Mungu usiende mikono mitupu. Nenda na kitu, kionyeshe mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba niki kidogo nilicho nacho Mwenyezi Mungu atakibariki, kwa sababu anajua nini atakachokifanya. Tumesikia katika somo la Injili ambapo anasema anajua nini ambacho angeenda kufanya. Mitume walidharau dinari 200 kwamba isingetosha. Ni ukweli kimsingi kwamba isingetosha. Tukiangalia pia hata ile mikate mitano na samaki wawili, tumesikia wanasema kwamba ni kitu gani hiki sasa, hakiwezi tosha chochote. Kuna mtoto hapa na samaki wawili na mikate mitano, sio chochote kwa umati wote huu. Lakini Kristo anawaambia leteni. Hii ni kutuonyesha kwamba nini? Kwamba kidogo tulicho nacho, kile kitu kidogo ambacho tunataka kiende mbele ya Mwenyezi Mungu, tusikidharau. Lazima tukipeleke kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kukibariki, Mwenyezi Mungu aweze kukiongeza. Yawezekana pengine unataka kuanzisha biashara, lakini mtaji wako ni mdogo sana. Unaogopa hata kumlilia Mwenyezi Mungu, nisaidie niweze, kwa sababu unahisi kwamba hiki ni kidogo sana, hakifai mbele ya Mwenyezi Mungu. Hapana, kile unachokiona kidogo kwako, kwa Mwenyezi Mungu kitakuwa kikubwa, atakibariki, kitaongezeka. Una mfano wa samaki wawili na mikate mitano iliweza kulisha watu 5,000 wakashiba. Na sio kushiba tu, tunaambiwa walikusanya vikapu 12. Maana yake chakula kilikuwa kingi mpaka mabaki kikabaki vikapu 12. Vikapu 12 ishara ya kuonyesha kwamba si kulisha watu kumi, si kwa ajili ya kulisha watu au 5,000 tu, hata mataifa haya 12 ya Israeli bado watashiba kupitia vikapu hivi. Kila kikapu ni ishara kwamba kwa ajili ya mataifa 12 ya Israeli, na watu 5,000 ni ishara kwamba sasa Mwenyezi Mungu yuko tayari kulisha watu wote, kuwapa chakula kwa wakati unaotakiwa. Ndugu zangu katika Kristo, tusidharau kinachoonekana kia kigumu kwa kibinadamu. Tuende mbele ya Mwenyezi Mungu tukiamini kwamba Mwenyezi Mungu atatubadilisha. Tuende mbele ya Mwenyezi Mungu na kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu atakibariki, Mwenyezi Mungu atatutegemeza. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine tumekatisha watu tamaa na kuona kwamba hicho unachotaka kukifanya hakiwezekani. Hicho unachotaka kukifanya walijaribu wengi wakashindwa. Ama wewe mwenyewe umejikatisha tamaa kwamba hiki kwa kweli ni kizuri lakini sitaweza. Umefunga, huwezi kusonga mbele. Lakini Mwenyezi Mungu anataka kukutegemeza, anakuambia hapana, jipe moyo, niletee mimi. Mshirikishe Kristo, mshirikishe Mwenyezi Mungu na vyote vitawezekana. Unapomshirikisha Mwenyezi Mungu, basi uwe na subira. Uwe na subira ambapo Mwenyezi Mungu atajibu kwa wakati wake. Mara nyingi tunakosa subira, mara nyingi tunakosa uvumilivu. Na Paulo anatuelekeza katika somo la pili anapoandika waraka wake kwa Efeso kwamba katika mambo yote lazima tuwe na unyenyekevu, lazima tuwe na uvumilivu, lazima tuchukuliane kwa upendo. Huo ndio mwaliko ambao Mwenyezi Mungu ama Mtume Paulo anatupa siku ya leo, kwamba tunapoendelea na maisha yetu, tunapomsubiria Mwenyezi Mungu aweze kutenda jambo kupitia kile kidogo tulicho nacho, tusikate tamaa, tumshirikishe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ataongeza kwa wakati unaostahili. Tunahitaji uvumilivu, tusihangaike huku na kule, tuwe na kiu ya kumtafuta Mwenyezi Mungu siku zote. Tusimtafute Mwenyezi Mungu pale tu ninapokuwa na matatizo. Yawezekana miaka yote nenda rudi, umekuwa sio mtu wa kwenda kanisani, huoni umuhimu wa kanisani, lakini matatizo yamekukumba, ukatafuta, ukaona una kiu ya Mwenyezi Mungu, kuna jambo halijakamilika kwako, unamtafuta Mwenyezi Mungu kwa nguvu zote. Hapo ndio changamoto inakoanzia.
Mruhusu Mwenyezi Mungu aweze kubadilisha maisha yako. Mtafute Mwenyezi Mungu kama Mtakatifu Agustino ambavyo alikuwa na kiu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kuja na kubadili maisha yako. Mwenyezi Mungu aweze kuja na kutenda jambo, aweze kuongeza mikate katika maisha yako, aweze kukubariki na kutenda miujiza ambayo haiwezi kuelezeka katika macho ya kibinadamu. Daima tumkimbilie Mwenyezi Mungu. Lakini mwishoni mwa Injili tunaona watu sasa wanataka kumiliki Kristo, wanataka kufanya sasa awe mfalme. Tunayo changamoto kama hiyo katika maisha yetu. Mtu anapokuwa msaada kwako, tunataka tumng'ang'anie, habaki hapa tu, huyu ni wa kwetu tu. Tunasahau kwamba anahitajika sehemu nyingine. Huyu ni wa kwetu tu, amenisaidia hili na hili na hili, asisaidie wengine, anisaidie mimi tu. Hatuendi kwa mtindo huo. Kristo baada ya kuona kwamba amefanya jambo jema, watu wanataka kumng'ang'ania, alijitenga. Saa nyingine tumekuwa msaada kwa watu wengine, lakini basi tujitahidi kujitenga nao, kujitenga in the sense kwamba tuwe msaada kwa watu wengine, sio kwa kundi dogo tu ambalo niko nalo hapa, lakini niwe msaada kwa watu wengine. Tukubali kwamba watu wengine pia wafaidike, sio mimi peke yangu tu, bali hata watu wengine wafaidike. Tumezoea kujilimbikizia, ni mimi nimesaidiwa mimi na natakiwa nisaidiwe mimi tu, sio mtu mwingine. Tuombe basi Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kupata ile kiu ya kumtafuta. Mbili, tuweze kutambua kwamba tunapokuwa na kitu kidogo lazima twende tumuombe aweze kutubariki na kuweza kutusaidia tuweze kupata zaidi. Tusikatishane tamaa na kuona kwamba hiki ni kitu kidogo sana, hutaweza. Wewe kwa uwezo wako huna nguvu ya kufanya yote haya. Lazima tujipe moyo kwamba kwa Mungu hakuna linaloshindikana, kwa Mungu yote yanawezekana. Tupeane moyo na Mwenyezi Mungu aweze kutubariki. Tumsifu Yesu Kristo.